Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika mji wa Tripoli uliopo katika nchi ya Libya ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa safari ya 0-0, ambapo mnyama Simba siku ya leo wameweza kucheza vizuri wakiwa ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli. Sasa fahamu, mara baada ya mtanange wa Simba na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli kumalizika kupitia mwekezaji wa klabu ya soka Simba na rais wa heshima wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji, kwa upande wake ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: kazi nzuri, keep it up Simba, next stop Lupaso, akimaanisha kwamba kituo kinachofuatia ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo watakwenda kuwazamisha klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli. Lakini fahamu, katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli mara baada ya kumalizika kupitia golikipa wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Aishi Manula ambaye alikuwa amekaa jukwani akiutazama mtanange wa kikosi cha timu ya soka ya Simba na Al Ahli Tripoli. Basi golikipa huyu ameweza kuchezea kichapo kikubwa kutoka kwa polisi wa Libya, ambapo kwa upande mwingine wameweza kumpiga golikipa huyu. Kumbukwe kupitia klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli miongoni mwa vilabu ambavyo viliweza kufunguliwa na CAF kuto kuingiza mashabiki katika uwanja wao, lakini matokeo haya yameonekana kuto kuwafurahisha mashabiki. Kwa hiyo baadhi ya Watanzania ambao walikuwa uwanjani wameweza kufanyiwa fujo na kocha cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli kupitia ni mpiga picha wa klabu ya soka Simba Rabi Ume ameweza kuposti kipande cha video kikiwaonyesha wachezaji wa klabu ya soka Simba wakitupiwa makopo, na mara baada ya kuposti kipande hicho cha video kisha kaandika hivi: huu ndio mpira wa Afrika, hali imekuwa ngumu uwanjani, wachezaji na benchi la ufundi wanarushiwa makopo ya maji, Manula anapigwa jukwani na afisa usalama na refa ndani anachezea kipigo cha wenyeji wa mchezo, safari ni ndefu sana. Huyo ni Ahmed Ally akidhihirisha kwamba Simba wameweza kuchezea kichapo. Lakini kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Nasibu Mkobwa anasemaje? Anasema hivi: hali ya wachezaji wa Simba Sports Club imekuwa ngumu baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wameanzisha vurugu, wachezaji wanarushiwa makopo, Aishi Manula amepigwa akiwa jukwani. Hiyo ndio taarifa kutoka kwa Mr. Reporter Nasibu Mkomwa. Lakini kupitia Farhan Kam naye pia ameweza kuzungumzia kusema hivi: Simba mpaka sasa hawajafanikiwa kuondoka uwanjani. Taarifa kutoka katika vyanzo vyangu ni kuwa wamefanyiwa vurugu kubwa sana, mashabiki wamewatupia makopo, huku pia Aishi Manula amepigwa na polisi akiwa jukwani. Mpaka sasa wanatazama namna kutoka uwanjani, huku pia refa akipigwa na wachezaji wa Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo ndicho kilichojiri kwa mujibu wa mchezo ambao umeweza kuchezwa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli. Lakini mpaka sasa tunavyoongea, habari njema ni kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kufanikiwa kuondoka katika uwanja na kimefika hotelini kikiwa salama, lakini golikipa Aishi Manula ndio hivyo ameweza kupigwa, lakini hali yake inaendelea vizuri kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuipata mpaka sasa tunavyoongea. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club wameweza kufanyiwa fujo wakiwa katika nchi ya Libya dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli. Mashabiki wameweza kuwafanyia fujo wachezaji wa Simba sambamba na benchi la ufundi, huku refa akipigwa na wachezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli. Nini maoni, nini mtazamo kwa kile ambacho kimeweza kujiri? Toa maoni yako katika comment na sitakuja kuyasoma.